Mfanye jitihada ya kuhakikisha mnabuni vyanzo vipya vya mapato na kuhakikisha vyanzo vilivyopo makusanyo yanafanyika ipasavyo. Lakini pia kuna swala la kutoa hamasa kwa wakulima. Wakulima wetu bado wako nyuma. Tunaona kwa mfano kwenye mashamba ya kahawa miche au miti ambayo iliyopo ni ya zamani sana, na inapaswa sasa tupate miti mipya ya kahawa ambayo uzalishaji wake utakuwa mkubwa, hivyo kuwafanya wananchi wetu kuwa na kipato cha kutosha, lakini pia kuweza kulipa ushuru, kuweza kutupatia ushuru kwenye halmashauri yetu. Sambamba na hilo, pia kuna upandaji wa miti. Wananchi wetu wanapaswa kupanda miti ambayo baadaye itaipatia mapato halmashauri yetu, lakini pia hata wenyewe pia itakuza kipato chao. Kwa hiyo tuna kazi kubwa ya kwenda kufanya. Tumechaguliwa, lakini tukafanya wananchi wetu uchumi wao ukue na pia kuhakikisha kuwa wilaya yetu inapata mapato ya kutosha. Mkafanye vikao, kwa mfano mna wafanya biashara kwenye maeneo yenu, mkafanye nao vikao, lakini pia kuna wataalamu ambao wako halmashauri, mnaweza kuwatumia hao waweze kuja kutoa maelekezo na ni namna gani wanaweza kuzifanya hizo biashara vizuri zaidi na kuweza kukuza kipato chao. Lakini pia mkafanye kazi kwa ushirikiano. Mnahitaji kufanya kazi kwa ushirikiano pamoja na viongozi wa halmashauri, lakini pia watendaji wa kata na wataalamu ambao mtakaokuta kwenye kata zenu. Wenzenu waliotangulia walishakwisha anza, ninyi mnakuja kuendelea pale ambapo wao wameishia.
Nitaitumikia halmashauri ya wilaya ya Nyasa kwa uaminifu, kwa uwezo na moyo wangu wote. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Nitaitumikia halmashauri ya wilaya ya Nyasa kwa uaminifu, kwa uwezo na moyo wangu wote. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Nitaitumikia halmashauri ya wilaya ya Nyasa kwa uaminifu, kwa uwezo na moyo wangu wote. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Kwa uwezo na moyo wangu wote. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.
Nitaitumikia halmashauri ya wilaya ya Nyasa kwa uaminifu, kwa uwezo na moyo wangu wote. Ee Mwenyezi Mungu nisaidie.